Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Nataka leo tutembee ndani ya news updates, na leo tutoke nje ya mipaka ya Kitanzania twende huko nchini Kenya ambako jambo ambalo limezua gumzo ni wanafunzi kumshushia kipigo mkuu wa shule kisa uji ambao haukuwa na sukari. Wanafunzi hao wanasemekana kuwa ni wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Godbura iliyoko Homa Bay, Kenya. Wamemvamia mkuu wa shule hiyo kisha kumshushia kipigo kwa kile kinachodaiwa amewapa uji usiokuwa na sukari. Mwalimu huyo aliyetambulika kwa jina la Collins Omondi alivamiwa na wanafunzi hao alipokuwa nyumbani kwake Ijumaa mwishoni mwa wiki kisha kumpiga na kuahidi kumpeleka polisi. Sasa maoni yakawa ni mengi sana kutokana na hiki ambacho wanafunzi hawa wamekifanya. Mmoja kati ya wadau ameandika, "Just imagine watu wanapigana kisa uji alafu washindani na TZ kuhusu rap," akaweka na emoji za kucheka. Kama unakumbuka, hii ni baada ya Khaligraph Jones kutoa masaa machache kwa Watanzania, hasa kwa challenge wale rappers wa Kitanzania. Sasa majibizano yaliendelea, Watanzania walionyesha uwezo wake. Sasa Mtanzania huyu amekuja kucomment hapa kwamba just imagine, unaweza kuwashumu watu wanapigana kwa ajili ya uji, sasa ndo uje uwashindanishe na rapu wa Tanzania. Lakini mwingine ameandika na bado hajakutana na Kibudii mkandaji. Nadhani huyu ameenda kwenye michezo zaidi. Lakini huyu mwingine ameandika ehe, Wajaluo kwenye uji watakuua, akaweka emoji. Je, ni kweli Wajaluo ni watu ambao wanapenda uji au ni figisu tu na aina za maoni kwa wadau? Mwingine kaandika ndo dawa, shule zingine ni ovyo kabisa, watoto ni kama wako jela ha, na wazazi hela wanatoa, wamemnyoosha. Sasa je, ni kweli mazingira ya shule mengine yanakuwa magumu sana sasa hadi kupelekea kumpiga mwalimu kwa sababu ya uji ambao haukuwa na sukari? Mwingine ameandika una kaka kamtagi kaka yake kaandika, unakumbuka form 2 ule mgomo ile Jumapili moja, kisa lile pilau bubu lililopikwa ndivyo sivyo, watu tukampelekea Shefle na yeye aonje ule utopolo, akaweka na emoji za kucheka. Sasa kumbe, kwa comment kama hizi inaonekana kuna baadhi ya mazingira wanafunzi wanapitia hususan kwenye masuala ya vyakula vya shuleni, yanaonekana sio sawa, mpaka mengine yanapelekea mgomo. Wanapelekea mgomo katika kuhakikisha kwamba wanapata haki zao. Sasa mwingine kaandika aha, ni sawa kabisa, si mshasema ni Kenya wana njaa au? Akaweka na emoji za kucheka akasema hawa ni watani wetu. Mwingine akaandika kabla sijasoma nilishajua kama ni Kenya. Kwani Kenya kuna nini jamani? Mwingine kaandika sawa kabisa kwa sababu wanalipa 200 kila mwanafunzi. Sasa kwa nini sukari ikosekane kwenye uji? Inaonekana watu wengi sana wamefurahia kutokana na hili jambo ambalo limeendelea kuonekana limefanywa na wanafunzi. Mwingine ameandika walichangishwa pesa ya sukari na uji ukaja bila sukari, acha apigwe tu, akaweka na emoji ya kucheka. Mtazamaji wa VOT Media, tunaweza tukashare kidogo kuhusiana na jambo hili ambalo limetokea kwa wanafunzi hao nchini Kenya ambao wamempiga mkuu wa shule kwa sababu ya kupeleka uji usio na sukari. Nini maoni yako? Je, wanafunzi wanapitia mazingira gani? Ama unaweza kutukumbushia wakati unasoma ulikuwa unapitia mazingira gani kwenye swala zima la chakula? Asante, na mimi ni Latifa Leonard binti Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.